السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Leo baada ya muda mrefu wa kusimamisha darsa hii ya sifatu salati nabii sallam, kitabu adhim cha Sheikh Albani rahimahullah, leo insha Allah tutaendelea na darsa yetu ya kitabu hiki tukianzia alfaida thania, alfaidatu thania, faida ya pili, ukurasa wa 169 kwa nuskha hii nilionayo mimi. Alfaidatu thania, faida ya pili. Wayara alqari'u alkarim anna hadhihi as-siyagh ala ikhtilafi anwa'iha fiha kulluha as-salatu ala ali an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa azwajihi wa dhurriyyatihi ma'ahu sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Albani rahimahullah anasema msomaji mtukufu anaona katika matamshi haya ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ikhtilafu ya namna zake zote, namna hizo zote zinakumswalia, kuwasalia jamaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake na watoto wake pamoja na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika falaysa min as-sunna wala yakunu munaffidhan li amri an-nabi an-nabawi man iktasara ala qawlihi Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo si katika sunna wala hawi mtu ni mwenye kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kufupisha kwa kusema kwake Allahumma salli ala Muhammad peke yake, bal la budda min al-ityani bi ihda hadhihi siyaghi kamila, bali ni lazima, hapana budi kuleta moja ya matamshi haya kamili, kama jaat anhu sallallahu alaihi wasallam, kama yalivyokuja kutokana na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima alete sigha kamili la kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sigha lolote katika haya matamshi yaliyokuja ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haitoshi kusema tu Allahumma salli ala Muhammad peke yake. La farqa fi dhalika baina at-tashahhud al-awwal wal-akhir, hapana farqa katika hivyo baina ya tashahudi ya kwanza na ya pili. Yani tashahudi ya kwanza na ya pili yote iwe lafzi au matamshi ni yale yale ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kamili, kama nassa wa huwa nasu al-Imam Shafi'i fil Ummi, na hiyo ndiyo nasi ya maneno ya Imam Shafi'i katika Ummu, ukurasa, katika kitabu chake Al-Ummu ukurasa wa kwanza, mujalladi wa kwanza ukurasa wa 102. Faqal, akasema Imam Shafi'i, watashahudu fil ula wathaniya lafdhun wahid la yakhtalifu. Tashahudi katika ya kwanza, tahiyatu ya kwanza, au katika ile ya kwanza na ya pili ni lafdhi moja. Tashahudi ya kwanza na ile ya pili ya mwisho ni lafdhi moja, la yakhtalifu, hakuna ikhtilafu. Wa maana qawli at-tashahhud, at-tashahhud was-salatu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Maana ya maneno yangu at-tashahhud, yani tashahhud na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yujzihi ahaduhuma anil akhar, moja lao halitoshelezi jingine. Kwa hiyo tashahudi ya kwanza na ya pili ni matamshi yale yale ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tamshi lile liwe kamili.
Asikatilize tu na kufupisha kusema Allahumma salli ala Muhammad katika ile ya kwanza, halafu akainuka kwenda kwenye rakaa ya pili. Lazima alete tamshi kamili la kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama lilivyokuja katika sunna. Wa amma hadithu kana la yazidu fi rak'atayn ala at-tashahhud fahuwa hadithu munkar kama haqqaqtuhu fi ad-dha'ifa. Sheikh Albani rahimahullah anasema ama hadithi alikuwa Mtume hazidishi katika rakaa mbili juu ya tashahud, hii ni hadithi munkar kama nilivyohakikisha katika kitabu changu Al-Dhaifa namba 5816. Wa inna min ajaibi hadha zaman, sema Sheikh Albani rahimahullah, hakika katika ajabu za zama hizi, wa min alfawda alilmiyati fihi, na ni katika fujo la ilmu la kielimu katika zama hizi, an yajraa ba'dhu nnas, ni kufanya ujasiri baadhi ya watu, wa huwa al-ustadh Muhammad Isaf an-Nashashibi fi kitabihi al-Islamu as-Sahih. Huyu Ustadh Muhammad Isaf an-Nashashibi katika kitabu chake Al-Islamu Sahih, ujasiri wake aliofanya na ajabu yake, ala inkari salati ala al-ali fi salati alayhi sallallahu alayhi wasallam, yeye anakataa kuwasalia jamaa za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika iliyoko katika ile kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala raghmi min wurudi dhalika fi sahihaini, pamoja na kuja tamshi hilo katika sahihaini, sahihi al-Bukhari na Muslim, wa ghairihima, na visiokuwa vitabu hivyo, an jam'in min as-sahaba, kutokana na kundi la masahaba, minhum Ka'b ibn Ujra wa Abu Humaid as-Sa'idi wa Abu Sa'id al-Khudri wa Abu Mas'ud al-Ansari wa Abu Huraira wa Talha ibn Ubaidillah, wa fi ahadithihim annahum sa'alu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na katika hadithi zao kwamba hao masahaba hao walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaifa nusalli alayka, tukusalie vipi? Fa'allamahum sallallahu alayhi wasallam hadhihi siyagh, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawafundisha matamko haya ya kumsalia ambayo tumeelezea huko nyuma. Wa hujjatuhu fil inkari, na hoja yake katika kukanusha, anna Allah ta'ala lam yadhkur fi qawlihi sallu alayhi wa sallimu taslima ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahada. Hoja yake huyu al-ustadh Muhammad Isaaf anasema hoja yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaja katika neno lake sallu alayhi wa sallimu taslima, hakumtaja yoyote pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, anasema kwamba Mtume hakutajwa na yoyote pale. Thumma ankara wa balagha fil inkar, kisha akakataza akakanusha na akazidisha katika kukanusha, an yakuna sahabatu qad saaluhu sallallahu alayhi wasallam dhalika sual, akakanusha kuwa masahaba walimuuliza swali hilo, lianna salata ma'rufatu almaana indahum wa huwa ad-du'a, kwa sababu ile kumswalia kunajulikana maana yake yanajulikana kwao na maana yake ni dua. Fakaifa yasalunahu, anasema vipi watamuuliza ama sahaba watamuuliza Mtume kaifa nusalli alaik. Wa hadhihi mughalatatun makshufa, na hili ni kosa lililo wazi.
Lianna sualahum lam yakun ala maana salati alayhi hatta yarida ma dhakarahu, kwa sababu swali lao halikuwa juu ya maana ya kumsalia. Wa innama kana an kaifiyati salati alayhi, isipokuwa ilikuwa ni kwa kuulizia namna ya kumsalia, kama jaa fi jamii riwayat, kama ilivyokuja katika mapokezi yote, ala ma sabaqat al-isharatu ilayhi, juu ya ambavyo imetangulia kuashiria. Wa hinaidhin fala gharaba, kwa hiyo hakuna ajabu, liannahum saaluhu an kaifiyatin shar'iyya, kwa sababu masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kisheria, la yumkinuhum ma'rifatuha, ambayo haiwezekani kuijua namna hiyo, illa min tariqi shari'i alhakim alalim, ila kwa njia ya mwenye kuweka sheria mjuzi. Wa hadha kama law saaluhu an kaifiyati salati almafrudha bimithli qawlihi ta'ala waqimu salah, na hii Ni kama lau wangelimuuliza namna ya sala yenye kufaradhishwa, mfano wa neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa aqimu sala, simamisheni sala. Fa inna ma'rifatahum li asli ma'na salati fi lugha la yughnihim an suali an kayfiyatihi shar'iyya, kwani kujua kwao asli ya maana ya swala katika lugha hakuwatoshelezi ani suali an kaifiyatiha shar'iyya, hakuwatoshelezi kuuliza namna yake, namna hiyo swala kisheria. Wa hadha bayinun la yakhfa, na hili liko wazi halijifichi. Wa amma hujjatuhu almusharu ilaiha fala shay'a, ama hoja yake yenye kuashiriwa hii haina kitu chochote. Dhalika liannahu min almalumi inda almuslimin anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama huwa almubayyin likalami rabbil alamin. Ni katika jambo lenye kujulikana kwa Waislamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwenye kubainisha maneno ya Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe, kama qala taala, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, na tumekuteremshia Qur'ani ili uwabainishie watu hayo walioteremshiwa. Suratu Nahli aya ya 44. Faqad bayyana sallallahu alayhi wasallam kayfiyata salati alayhi wa fiha dhikru al-al. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha namna ya kumswalia na namna hiyo mna kutaja al, jamaa zake. Fawajaba qabulu dhalika minhu, kwa hiyo yapasa ni wajibu kukubali hivyo kutokana na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, lolote alilokuleteeni Mtume fakhudhuhu, kamataneni nalo. Suratul Hashri aya ya 7. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi almashhur, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, ehe, hakika mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani pamoja nayo ambayo ni sunna. Wa huwa mukharrajun fi takhriji almishkat. Walaita shi'ri madha yaqulu an-Nashashibi wa man qad yaghtarru bibahraji kalamihi fi man asa an yunkira at-tashahhud fi as-salah au ankara ala al-haidhi tarka as-salati was-sawmi fi haidhiha. Asema vipi, anasema huyu Nashashibi na wale wenye kupata ghurur na maneno yake, kwa mfano fi man asa an yunkira at-tashahhud fi salah, huenda akakanusha tashahudi katika sala au akakanusha juu ya mwenye hedhi kuacha sala na saumu katika hedhi yake, bidawa anna Allah ta'ala lam yadhkuri tashahhuda fi alquran, kwa madai ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu hakutaja tashahudi katika Qur'ani, wa innama dhakara alqiyama warukua wassujuda faqat. Hakika ametaja kusimama na kurukuu na kusujudu tu, hakutaja tashahud. Kwa hiyo anaweza akapinga kwa hoja hii kwamba haikutajwa tashahudi katika Qur'ani. Wa annahu ta'ala lam yusqit fi alqur'ani as-salata was-sawma 'anil haid, na kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu hakumuondoshea mwenye hedhi katika Qur'ani sala na saumu. Kama akidai hivyo, falwajibu alaiha alqiyamu bidhalika, kwa hiyo wajibu juu yake ni kusimama kwa jambo hilo, kwa sababu haya pia hayakutajwa katika Qur'ani kwamba mwenye hedhi asiswali, mwenye hedhi asifunge, hayakutajwa pia katika Qur'ani, yametajwa katika Sunna. Fahal yuwafiquna hadha almunkira fi inkari, je, watamuwafiki huyu mwenye kukataa kwa salatu ala al-al, kuwasalia jamaa zake katika kukanusha kwake? Am yunkiruna alayhi dhalika, au watakataa, watu watakataa juu yake hayo. Fa in kana al-awwal, ikiwa ni la kwanza, wadhalika mimma la narjuhu, na hilo ni katika ambalo hatulitaraji kwamba watamuwafik. Faqad dhallu dhalalan ba'ida, ikiwa watamuwafik basi watu itakuwa wamepotea upotevu ulio mbali. Wa kharaju an jamaati almuslimin, na wametoka kutoka katika kundi la Waislamu. Wa in kana al-akhar, na ikiwa ni ili jingine kwamba hawakukubali, hawakumuwafik, faqad waffaqu wa asabu, faqad wuffiqu, wamewafikishwa, wa asabu, na wamepatia. Fama raddu bihi ala almunkir fahuwa radduna ala nashashibi. Kwa hiyo Jambo walilomrudi huyu mwenye kukataa, hiyo ndiyo radi yetu na kumjibu kwetu huyu Nashashibi. Waqad bayanna laka wajha dhalika, na hakika tumekubainishia njia ya hivyo. Fahadhari ayuha almuslim, Sheikh Albani rahimahullah anatoa tahadhari na kusema, tahadhari ewe Muislamu, an tuhawila fahma alqurani mustaqillan ani sunna, kujaribu kuifahamu Qurani peke yake bila sunna. Fa innaka lan tastatia dhalika, kwani wewe hutaliweza hilo. Walau kunta fi lughati sibawaiha zamanika, ujapokuwa katika lugha ni Sibawaihi wa zama zako, pia hutaweza kufasiri Qurani peke yake. Wahaka almithal amamaka, nachukua huu mfano mbele yako. Fa inna an-Nashashibi, kwani huyu an-Nashashibi hadha kana min kibari ulamai lugha fi alqarni alhadir, alikuwa ni katika wakubwa wa maulamaa wa lugha katika karne ya sasa. Fa anta tarahu qad dhalla hina ightarra biilmihi fi lugha, kwa hiyo wewe umekushaona kwamba huyo amepotea baada ya kughurika kwake na ilmu yake ya lugha. Walam yastani ala fahmi alqurani bisunna, hakutaka msaada kuifahamu Qurani kwa hadithi. Bali innahu ankaraha kama arafta, bali ameikataa sunna kama ulivyojua. Walamthilatu ala ma naqulu kathiratun jidda, na mifano juu ya haya tunayosema ni mingi mno. La yattasiu almaqamu lidhikriha, makamu haya hayatoshelezi kwa kutaja mifano hiyo. Wa fima sabaqa kifaya, katika tuliyoyataja yaliyotangulia kuna inatosha. Wallahu almuwaffiq, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwafikisha. Alfaidatu thania, faida ya thalitha, alfaidatu thalitha, faida ya tatu. Wayara alqari'u aidan annahu laysa fi shay'in minha lafdhu siyada, pia anaona hapa mwenye kusoma kitabu hiki vile vile kwamba hakuna katika kitu chochote katika matamshi ya kumsalia mtume yaliyokuja kutokana na mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna tamshi la siyada sayyid, hakuna tamshi la sayyid kusema Allahumma salli ala sayyidina. Walidhalika ikhtalafa almuakhirun fi mashru'iyyati ziyadatiha fi salawati al-ibrahimiyya. Kwa hivyo hawa wanavyuoni waliokuja nyuma wamekhtalifiana katika kuzidisha hiyo siyada katika salatu al-ibrahimiyya. Wala yattasi'u al-majalu al-an linufassila al-qawla fi dhalika, wala hatoshi wakati hautoshi sasa hivi kupambanua maneno hayo. Wadhalika wadhakara man dhahaba ila adami mashru'iyatiha wa dhikri man dhahaba ila adami mashru'iyatiha ittiba'an li ta'limi an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-kamil li ummatiha. Haya, wakati hautoshi kutaja hawa waliokwenda kutowekwa au kutosunishwa lafdhi hili la siada kwa kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyokamili kwa ummati wake. Hina suila an kaifiyati salati alayhi sallallahu alaihi wasallam, wakati alipoulizwa namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faajaba amiran, akajibu hali ya kuamrisha, biqaulihi, kwa kusema kwake, qulu allahumma salli ala Muhammad, mpaka mwisho. Baada ya kuamrisha na kusema semeni Allahumma salli ala Muhammad mpaka mwisho wa sala hii. Walakinni uridu an anqula ila alqurai alkirami huna ra'y alhafidh ibn Hajar alasqalani fi dhalik, lakini mimi nataka niwanakilie wasomaji watukufu hapa rai alhafidh ibn Hajar alasqalani katika hilo, bi'tibarihi ahada kibari ulamai shafi'iyya aljamiina baina alhadithi walfiqhi, kwa kumzingatia Alhafidh Ibn Hajar kwamba ni mmoja katika wakubwa wa wanavyuoni wa Imam Shafi'i wenye kukusanya baina ya hadithi na fiqhi. Faqad shaa lada mutaakhir ash-Shafi'iyya khilafu hadha at-ta'lim an-nabawi al-karim, imetangaa mbee za watu au wanavyuoni wa Kishafi wenye kuja nyuma kinyume cha mafunzo haya ya Mtume mtukufu. Faqala al-Hafidh Muhammad ibn Muhammad ibn al-Gharabili wa kana mulaziman li Ibn Hajar, amesema huyu al-Hafidh Muhammad ibn Muhammad na alikuwa ni mwenye kumlazim Ibn Hajar. Qala rahimahullah wa min khatihi naqaltu, amesema huyo rahimahullah na kwa khati yake ninanukuu maneno yake. Wasuila ay al-Hafidh Ibn Hajar, aliulizwa Al-Hafidh Ibn Hajar aliulizwa, Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika uhai wake, an sifati salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam fi salati, namna ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam fi salati au khariji sala, katika sala au nje ya sala, sawaun qila biwujubiha au nadbiyatiha, ni sawa imesema kwamba ni wajibu kumswalia Mtume au sunna yake. Hal yushtaratu fiha an yasifahu sallallahu alayhi wasallam bisiyada, aliulizwa hivyo. Je, kuna shartiwa katika kumswalia Mtume kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam bisiyada, ka an yaqula mathalan, kama kusema mtu kwa mfano, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad au ala sayyidi lkhalqi au ala sayyidi waladi Adam. Je, inajuzu kusema hivyo? Au yaktasiru ala qawlihi Allahumma salli ala Muhammad, au atafupisha kusema Allahumma salli ala Muhammad bila kuingiza hiyo sayyid. Wa ayyuhuma afdalu alityanu bilafdhi siyada likauniha sifatun thabitatun lahu sallallahu alayhi wasallam au adamu lityani bihi liadami urudi dhalika fil athar. Aliulizwa hivyo, lipi bora katika matamshi hayo mawili, kuleta tamko hilo la siada kwa kuwa ni sifa yenye kuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kutoleta sifa hiyo kwa kutokuja tamshi hilo katika athar, katika hadithi. Faajaba radhiyallahu anhu Alhafidh Ibn Hajar akajibu, naam, ittiba'u alalfadhi alma'thura arjahu, kufuata matamshi yaliyonakiliwa kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii jambo hili lina nguvu zaidi. Wala yuqalu la'allahu taraka dhalika tawadhuan minhu sallallahu alaihi wasallam, wala haisemwi kwamba Mtume eti amewacha kusema sayyid kwa kunyenyekea, kutokana na unyenyekevu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyosema hivyo baadhi ya watu kwamba Mtume hakusema semeni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tawadhuan minhu, kwa ajili ya unyenyekevu wake. La, kama lam yakun yaqulu inda dhikrihi sallallahu alaihi wasallam, kama isivyokuwa aseme mtu wakati wa kutaja sallallahu alaihi wasallam, wa ummatuhu mandubatun ila an taqula dhalika kullama dhukira, na ummati wake unasuniwa kusema hivyo kula anapotajwa. Lianna naqul, kwa sababu sisi tunasema lau kana dhalika rajihan, lau ingekuwa hilo lina nguvu, lajaa ani sahaba thumma ani tabi'in, lingekuja hilo lingepokewa kutokana na masahaba kisha tabi'in waliowafuatia masahaba wangezidisha hiyo sayidina. Walam naqif fi shay'in min al-athar an ahadin min as-sahaba wala at-tabi'in lahum qala dhalika, hatujui lolote yoyote katika athari zilizokuja hadithi na akwali za tabi'in na masahaba, hatujui kwa yoyote katika masahaba na tabi'in aliyesema hivyo, hakuna yoyote aliyezidisha sayidina. Maa kathrati ma warada anhum min dhalika, pamoja na wingi wa yaliyokuja kutokana na wao katika hilo la kumswalia Mtume. Wa hadha al-Imamu Shafi'i, huyu Imam Shafi'i ala Allahu darajatahu, Mwenyezi Mungu aiweke juu daraja yake kule peponi. Wa huwa min akthari nnasi ta'dhiman linnabii sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni katika mwingi wa watu kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala fi khutbati kitabihi alladhi huwa umdatu ahli madhhabihi, amesema katika khutba yake, khutba ya kitabu chake ambacho ndio nguzo cha watu wa madhhabu yake, amesema Allahumma salli ala Muhammad ila akhiri ma addahu ilayhi ijtihadu, mpaka mwisho iliyo mpelekea ijtihadi yake. Wa huwa qawluhu kullama dhakarahu dhakirun, akasema hivyo kisha akaendelea kusema kullama dhakarahu dhakirun wa kullama ghafala an dhikrihi alghafilun. وكأنه استنبط ذلك من الحديث الصحيح الذي فيه سبحان الله عدد خلقه، kana kwamba yeye Imam Shafi'i rahimahullah amechukua neno hilo au matamshi hayo kutokana na hadithi sahih ambayo mna ndani yake subhanallahi adada khalqi. Faqad thabata annahu sallallahu alayhi wasallam qala li ummi almu'minin, imethibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ummu almu'minin, wa raaha qad aktharat at-tasbiha wa atalathu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona Ummu almu'minin akikithirisha kumsabihi Mwenyezi Mungu na kurefusha hiyo tasbih, akamwambia laqad qultu ba'daki kalimatin law wuzinat bima qulti Law wuzinat bima qult lawazinatuhunna, umesema nimesema baada yako matamshi ambayo lau yangepimwa na ulivyosema lawazinatuhunna, yangepimika. Fadhakara dhalika, akataja hivyo. Wakana sallallahu alaihi wasallam yujibuhu aljawamiu min addua, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinamfurahisha zile dua zenye kukusanya mambo mengi. Waqad aqada alqadhi Iyad baban fi sifati salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi kitabi Shifa. Amefunga Imam Alqadhi Iyad mlango mzima, ameweka mlango mzima katika namna ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu Ash-Shifa. Wanakala fihi atharan marfua an jamaatin min as-sahaba wat-tabi'in, na amenukuu ndani yake athar zenye kurufaishwa kutokana na kundi la masahaba na tabi'in. Laysa fi shay'in minha an ahadin min as-sahaba wa ghairihim lafdhu sayyidina, hakuna katika yoyote katika athari hizo, hakuna yoyote katika athari hizo kutokana na yoyote katika masahaba na wengineo tamshi hili la sayyidina. Minha hadithu Ali annahu kana yuallimuhum kaifiyata salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Katika athari hizo ni hadithi ya Ali radhiyallahu anhu kwamba yeye alikuwa akiwafundisha watu namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu, anasema Allahumma dahiya almadhuwat wa bariya almasmukat ij'al sawabiqa salawatika wa nawamiya barakatika wa zaida tahiyatika ala Muhammadin abdika wa rasulik alfatih lima ughliq. Hivi ndivyo alivyosema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu bila kuzidisha sayyidina. Wa an Ali annahu kana yaqulu salawatullahi albarri arrahim walmalaikati almuqarrabin والنبيين والصديقين والشهداء الصالحين وما سبح لك من شيء يا رب العالمين على محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المتقين. الحديث. Pia hapo hakuzidisha sayyidina. Wa an Abdullah ibn Mas'ud, pia imepokewa kutoka na Abdullah ibn Mas'ud annahu kana yaqul, kwamba yeye alikuwa akisema Allahumma ij'al salawatika wa barakatika wa rahmatika ala Muhammadin wa rahmataka ala Muhammadin wa rahmataka ala Muhammadin abdika wa rasulik imamil khairi wa rasulir rahma. Alhadith. Pia hapo hakuzidisha Ibn Mas'ud sayyidina. Wa anil Hasan al-Basri, pia imepokewa kutokana na Al-Hasan al-Basri annahu kana yaqul, kwamba yeye alikuwa akisema man arada an yashraba bil ka'si al-arwa min hawd al-Mustafa falyaqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa asharihi wa ansarihi wa ashiya'ihi wa muhibbihi. Pia Al-Hasan al-Basri hapo hakuzidisha sayyidina. Fahadha ma uthirahu min ash-shifa, hii ndiyo aliyoinakili kutokana na kitabu chake hicho Ash-Shifa. Ma autharahu, fahadha ma autharahu min ash-Shifa, hii ndiyo aliyonakili Al-Qadhi Iyad katika kitabu chake hicho Ash-Shifa, mimma yataallaqu bihayati salati ala an-nabii ani sahaba wa man ba'dahum, katika mambo yanayohusiana na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na masahaba na walio baada yake tabi'in. Wadhakara fihi ghaira dhalika, pia ametaja katika kitabu hiki sio kuwa hayo. Naam, warada fi hadithi Ibn Mas'ud annahu kana yaqulu fi salatihi ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam Allahumma ij'al fadaila salawatika wa rahmatika wa barakatika ala sayyidil mursalin. Imekuja katika hadithi ya Ibn Mas'ud kwamba yeye alikuwa akisema katika kumsalia kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema Allahumma ij'al fadaila salawatika wa rahmatika wa barakatika ala sayyidil mursalin. Alhadith akhrajahu Ibn Majah walakin isnaduhu dhaif, lakini hadithi hii isnadi yake ni dhaif. Wa hadithu Ali almushar ilayhi awalan, na hadithi ya Ali yenye kuashiriwa hapo kwanza, akhrajahu Tabarani biisnadi laysa bihi basun, ameitoa Tabarani kwa isnadi ambayo si mbaya, haina ubaya ndani yake. Wa fihi alfadhun ghariba, Rawaituha mashruhatan fi kitabi fadli nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna matamshi ghariba ambayo nimeyapokea hali ya kuyasherehesha katika kitabu hali ya kushereheshwa katika kitabu Fadli nabii sallallahu alaihi wasallam cha Abil Hasan ibn al-Faris. Waqad dhakara ash-Shafi'iyya anna rajulan law halafa la yusalliyanna ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam afdal as-salati fatariqu al-birri an yusalli ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam allahumma salli ala Muhammadin kullama dhakarahu adh-dhakirun wa saha an dhikrihi al-ghafilun. Wametaja Shafiia, maulama wa Kishafi, kwamba mtu lao akiapa kwamba atamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam bora ya kumswalia, basi njia ya wema ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi kusema allahumma salli ala Muhammadin kullama dhakarahu adh-dhakirun wa saha an dhikrihi al-ghafilun. وقال النووي، نعم اسمه إمام النووي رحمه الله، والصواب الذي ينبغي الجزم به أن يقال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم الحديث. Sawa ambayo inatakiwa kukata katika usawa huo ni kusema mtu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim mpaka mwisho wa hadithi. وقد تعقبه جماعة من المتأخرين بأنه ليس في الكيفيتين المذكورتين ما يدل على ثبوت الأفضلية فيهما من حيث النقل. Ameishiliza na kuwataja kundi la mutaakhirin, wanazuoni waliokuja nyuma, kwamba laisa fil kayfiyatayn almadhkuratayn, hakuna katika namna hizo mbili zilizotajwa, ma yadullu ala thubuti alafdaliyati fihima, inayofahamisha juu ya kuthibiti ubora katika matamshi hayo mawili, min haithu naqli, kwa kuzingatia kunakili. Wa amma min haithu almaana, ama kwa kuzingatia maana, falafdaliyatu dhahiratun fil awwal, tamshi lililo bora zaidi, matamshi yaliyo bora zaidi ni dhahir katika lile la kwanza. Walmas'alatu mashhuratun fi kutubi alfiqhi, na mas'ala haya ni mashhur katika vitabu ya fiqhi. Walgharadhu minha, na maksudio ya mas'ala haya, anna kulla man dhakara hadhihi almas'ala min alfuqahai qatiba, kula aliyetaja mas'ala haya katika wanawazuoni wa fiqhi wote, lam yaqa fi ahadin minhum sayyiduna, haikutuka kwa yoyote katika maneno yoyote katika hao maulama wa fiqhi tamshi hili sayyiduna. Walau kanat hadhihi ziyada manduba, lau ingekuwa ziada hii ni sunna, ma khafiyat alaihim kullihim hatta aghfaluha, isingejificha kwao wote mpaka wakaghafilika nayo. Walkhairu kulluhu fil ittiba, na khairi yote inapatikana katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu aalam. Qultu wama dhahaba ilayhi al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah min adami mashru'iyyati taswidihi sallallahu alayhi wasallam fi salati alayhi ittiba'an lil amri al-karim, aliyokwenda nayo al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, ambayo ni kutowekwa hii taswid, kutia sayyid katika kuongezea sayyid katika kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata amri ya amri tukufu. Wa huwa alladhi alayhi al-Hanafiyya, madhhabu haya alionayo al-Hafidh Ibn Hajar ya kutoongezea sayyidina ndiyo alionayo al-Hanafiyya Ahnaf. Huwa alladhi yanbaghi tamassuku bihi, ndiyo inayotakikana kushikamana nayo. Liannahu dalilu sadiqu ala hubbihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hiyo ndiyo dalili iliyo ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika aya ya 31 ya Ali Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Sema, waambie Muhammad, waambie mkiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi, atakupendeni Mwenyezi Mungu. Walidhalik qala al-Imam an-Nawawi fi ar-Rawda wa akmalu as-salati ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam Allahumma salli ala Muhammad ila akhirih wifqa an-naw' ath-thalith al-mutaqaddim falam yadhkur fihi as-siyada. Imam Nawawi amesema katika kitabu chake Ar-Rawda mujalladi wa kwanza safha 265, amesema ukamilifu wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusema Allahumma salli ala Muhammad mpaka mwisho wake, kwa kuwafik namna ya tatu iliyotangulia. Pia Imam Nawawi hapa hakutaja neno sayyid.
Kwa hiyo kwa maneno haya yote ya masahaba, aqwali za masahaba, athari za masahaba na tabi'in, na aqwali ulama minhum Al-Hafidh Ibn Hajar na Imam Shafi'i na Imam Nawawi, inabainika wazi kwamba hakuna kuongezea, haikuja kuongezea neno sayyidina katika kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alfaidatu rabi'a, faida ya nne, wa'lam anna an-naw'a al-awwala min siyaghi as-salati alayhi sallallahu alayhi wasallam وكذا النوع الرابع huwa ma allamahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashabahu lamma sa'aluhu an kayfiyati as-salati alayhi sallallahu alayhi wasallam. Jua kwamba namna ile ya kwanza katika matamshi ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia namna ya nne ndiyo aliyomfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyowafundisha sahaba wake walipomuuliza namna ya kumsalia yeye sallallahu alaihi wasallam. وقد استدل بذلك على أنها أفضل الكيفيات في الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم. Kwa hiyo imechukuliwa dalili kwa hivyo kwamba hizo namna hizo mbili, ile ya kwanza na ile ya nne, ndiyo bora ya namna za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, liannahu la yakhtaru lahum wa kadha li nafsihi illa al-ashraf wal afdal, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwakhitaria masahaba, vile vile hakuikhitaria nafsi yake isipokuwa matamshi matukufu na bora zaidi. Wa min thumma sawaba an-Nawawi fi ar-Rawda annahu law halafa la yusalliyanna alayhi sallallahu alayhi wasallam afdal as-salat lam yabarra illa bitilka al-kayfiyya. Na kwa hivyo Imam Nawawi amefanya sawa katika Raudha, kitabu chake Ar-Raudha, kwamba lau mtu akiapa, aliapa kwamba atamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam namna bora ya kumswalia, basi halifi yake au kuapa kwake hakutaondoka isipokuwa kwa namna hizo. Wawajjahu Subki biannahu man ata biha faqad salla ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Pia alimamu Subki yeye ameelekeza kwamba mwenye kuleta namna hiyo ndiyo amemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam biyaqin, kwa yaqin. Wa kullu man jaa bilafdhin ghairiha fahuwa min ityanihi sallallahu alaihi wasallam almatluba fi shakki. Wa kullu man jaa bilafdhin ghairiha, na kila iliyokuja katika matamshi isiyokuwa hizo zilizotajwa namna hizo zilizo bora, fahuwa min ityanihi bisalati almatluba fi shakkin, hiyo ni katika kuleta swala iliyotakiwa fi shakkin, katika shaka. Liannahum qalu, kwa sababu wao wamesema, kaifa nusalli alayka, namna gani tukusalie? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qulu, semeni. Faja'ala as-salata alayhi minhum hiya qawluhum kadha, kwa hiyo amejalia as-salata alayhi, kumsalia, minhum, kutokana na wao, hiya qawluhum, ni kusema kwao, kadha. Intaha kalamuhu. Dhakarahu al-Haytami fi ad-Durr al-Mandud, thumma dhakara أن المقصود يحصل بكل من هذه الكيفيات التي جاءت في الأحاديث الصحيحة. Kisha akataja Al-Haytami kwamba makusudio yanapatikana kwa yoyote, namna yoyote katika namna hizi za salatu ala nabii zilizokuja katika hadithi sahihi. Alfaidatu alkhamisa, faida ya tano, wa'lam annahu la yushra'u talfiqu sighati salatin wahida min majmu'i hadhihi siyagh, jua kwamba haitakiwi kuyaingiza matamshi ya sala moja min majmui hadhihi siyagh, katika majmui jumla ya matamshi haya. Huwezi ukatia sigha jingine, tamshi jingine ndani ya tamshi jingine katika matamshi haya ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyokuja mbalimbali. Wakadhalika yuqalu fi siyaghi tashahudi almutaqaddima, vile vile husemwa hivyo katika matamshi ya tashahudi yaliyotangulia. Pia huwezi ukaingiza lafdhi tamshi hili katika tamshi jingine la tashahud. Bal dhalika bid'atun fi ddin, bali huo ni uzushi katika dini. Wa innama sunna an yaqula hadha tara wa hadha tara, isipokuwa sunna ni kusema matamshi haya mara nyingine na mara nyingine kusema matamshi haya ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia na tashahud.
Kusema tashahudi hii katika swala nyingine na katika swala nyingine wasema namna nyingine ya tashahudi, kama bayanahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kama alivyobainisha hivyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fi bahthi lahu fi takbiri fil Eidain, katika bahthi yake katika takbiri fil Eidain, majmu' mujallad wa 69 safha 253. Alfaidatu sadisa, faida ya sita. Qala al-allamatu Siddiq Hasan Khan fi kitabihi Nuzul al-Abrar bililmi al-mathuri min al-adiyat wal-adhkar, baada an saqa ahaditha kathira fi fadli salati ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutaja hadithi nyingi katika fadhila za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukithirisha katika kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema katika ukurasa wa 161, la shakka fi anna akthara almuslimina salatan alayhi sallallahu alayhi wasallam hum ahlul hadith. Asema hapana shaka kwamba watu wengi wanaomswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wanaokithirisha sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wa hadithi, wa ruwatu sunnati almutahhara, na wapokezi wa sunna zenye kutakaswa. Fa inna min wadhaifihim fi hadha alilmi alsharif at-tasliyati alayhi amama kulli hadith, kwani ni katika kazi zao katika ilmu hii tukufu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya kila hadithi. Kila hadithi qala sallallahu alaihi wasallam, wanamswalia Mtume ahlul hadith. Wala yazalu lisanuhum ratban bidhikrihi sallallahu alaihi wasallam, na huwachukua ulimi wao unakuwa majimaji kwa ajili ya kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaysa kitabun min kutubi sunna wala diwanun min dawawin alhadith ala ikhtilafi anwaiha min aljawami' walmasanid walmaajim walajza wa ghairiha illa waqad ishtamala ala alafi alhadith. Hakuna kitabu chochote katika vitabu vya sunna wala diwani katika dawawin za hadith, pamoja na ikhtilafu za namna zake, katika jawami na masanid na maajim na ajza na vinginevyo, ila zimekusanya juu ya maelfu ya hadithi. Hatta inna akhsaraha hajman kitab aljamiu as-saghir, mpaka akhsaraha hajman, kitabu kidogo chao ni kitabu Aljamiu as-Saghir lisuyuti cha Imam Suyuti, fihi 10,000 hadith, kina hadithi 10,000. Waqisa ala dhalika saira suhufi nabawiya, fananiza hapo vitabu vyote vya Mtume vinavyotaja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadhihi al-isabatu an-najiya waljamaatu al-hadithiyya aula nnasi birasulillahi sallallahu alaihi wasallam yauma alqiyama, kikundi hiki chenye kuokoka na kikundi hiki cha hadithi, watu wa hadithi ndio watu bora kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Wa saaduhum bishafaatihi sallallahu alaihi wasallam, na ndio wema wao kwa kupata shufaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi abi huwa wa ummi, wala yusawihim fi hadhihi alfadila ahadun minan nas, wala halingani sawa na hao katika fadila yoyote katika watu, illa man jaa bi afdali mimma jaa bihi, ila waliokuja na jambo bora zaidi kuliko waliokuja nayo. Wadunahu khartu alqatad. Faalaika ya baghi alkhairi, ni juu yako yeye mwenye kutaka kheri, wa taliban najati bila dhair, na mwenye kutaka uokofu pasi na madhara, an takuna muhaddithan au mutatafilan ala almuhaddithin, ni juu yako jilazimishe uwe ni muhaddith au ni mwenye kujiingiza ingiza juu ya maulama wa hadithi. Wa illa fala takun falaysa fima siwa dhalika min aidatin taudu ilaik, usiwe na hakuna isiyokuwa hivyo lolote litakalokurudia kwako. Qultu wa ana asalu Allah tabaraka wa taala an yaj'alani min haulai almuhaddithin alladhina hum aula nnasi birasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Albani anasema na mimi namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu anijalie ni katika hawa muhaddithin, maulama wa hadithi ambao ni bora wa watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaalla hadha alkitaba min aladillati ala dhalik, na huenda kitabu hiki ni katika dalili ya kwamba Sheikh Albani ni katika hawa muhaddithin ambao ni bora wa watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa rahimallahu al-Imam Ahmad imam sunna Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu Imamu Ahmad, imamu wa Sunna, alladhi anshada, ambaye ametoa beti hizi: dinu nabii Muhammadin akhbaru ni'ma almatiyati lilfata atharu la targhabanna anil hadithi wa ahlihi farrayu laylun walhadithu naharu walarubbama jahlu alfata atharu alhuda washamsu bazighatun laha anharu. Wakadhalika sanna lahum ad-du'a fi hadha at-tashahhud wa ghayrihi, faqala sallallahu alayhi wasallam. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amewawekea dua katika hii tashahud na isiyokuwa tashahud. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha qa'adtum fi kulli rak'ataini faqulu at-tahiyatu lillah, mpaka mwisho wake. Mkikaa katika kila rakaa mbili semeni attahiyatu lillah. Fadhakaraha ila akhiriha, akaitaja mpaka mwisho wake. Thumma qala, kisha akasema, thumma liyatakhayyar min ad-du'ai a'jabahu ilayhi, kisha afanye khiari, achague katika dua inayompendeza baada ya tashahud. Kisha mtu achague katika dua yoyote inayompendeza na kumfurahisha aisome. Alqiyamu ila rak'ati thalitha thumma arrabi'a, kusimama kwenda kwenye rakaa ya tatu kisha ya nne. Thumma kana sallallahu alayhi wasallama yanhadhu ila rak'ati thalitha mukabbiran wa amara bihi almusi'a salatahu fi qawli thumma asna' dhalika fi kulli rak'atin wa sajda kama taqaddama. Kisha alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinuka kwenda kwenye rakaa ya tatu mukabbiran, hali ya kuleta takbir, na akamwamrisha kufanya hivyo yule mwenye kuharibu sala yake katika neno lake, thumma sna dhalika, kisha fanya hivyo, fi kulli rak'atin wa sajda, katika kila rakaa na kila sajda, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idha qama min alqa'da kabbara thumma qama, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama kutokana na kukaa, kabbara, huleta takbir, thumma qama, kisha ndiyo husimama. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadayhi ma hadha at-takbiri ahyanan, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinua mikono yake pamoja na takbira hii mara nyingine, si mara zote, mara nyingine alikuwa akiinua mikono yake, mara nyingine akiacha kuinua. Wakana idha arada alqiyama ila rak'ati arrabi'a, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kusimama kwenda kwenye rakaa ya nne, qala, husema Allahu akbar, wa amara bihi almusia salatahu kama taqaddama anifa, na amemwamrisha hivyo pia yule mwenye kuharibu sala yake kama ilivyotangulia hapo nyuma. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadayhi maa hadha at-takbiri ahyanan, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinua mikono yake pamoja na takbira hii mara nyingine. Thumma kana yastawi qa'idan ala rijlihi al-yusra mu'tadilan hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdhihi, kisha alikuwa akilingana sawa hali ya kukaa juu ya mguu wake wa kushoto, mu'tadilan, hali ya kulingana sawa, hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdhihi, mpaka kila mfupa urudi mahali pake. Thumma yaqumu, kisha anasimama, mu'tamidan ala al-ardi, hali ya kutegemea juu ya ardhi. Wakana yuajjinu au wakana yajinu ay ya'tamidu ala yadayhi idha qama, alikuwa akitegemea mikono yake akisimama.
Wakana yaqra'u fi kulli min ar-rak'atayn al-Fatiha wa amara bidhalika al-musii'a salatahu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma katika kila moja katika rakaa mbili, alikuwa akisoma suratul Fatiha na akamwamrisha hivyo yule mwenye kuharibu sala yake. Wakana rubbama adhafa ilayhima fi salati dhuhri bid'a ayat, na alikuwa huenda akaongeza mara nyingine baada ya hiyo Fatiha akaongeza katika sala ya dhuhuri bid'a ayat, yani aya zaidi, kama sabaka bayanuhu fi alqiraati fi salati dhuhuri, kama ulivyotangulia uwazi wake katika kusoma katika sala ya dhuhuri. Alqunutu fi salawati alkhamsi linnazila, qunut katika sala tano kwa ajili ya balaa lililoshuka. Sunna ya kufanya qunut katika sala tano linnazila, kwa ajili ya balaa lolote lenye kushuka kwa watu. Wakana sallallahu alayhi wasallam idha arada an yad'uwa ala ahadin au yad'uwa li ahadin qanata fi rak'ati al-akhira ba'da ar-ruku', na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Akitaka kumwapiza yoyote au kumwombea yoyote hukunuti katika rakaa ya mwisho, baada rukuu, baada ya kurukuu. Idha qala samia Allahu liman hamida allahumma rabbana lakal hamdu, akisema samia Allahu liman hamida allahumma rabbana lakal hamdu, halafu ndio anaanza kunut. Wa kana yajharu biduaihi, na alikuwa akiisoma kwa nguvu dua ile ya kunut. Wa yarfa'u yadaihi, na alikuwa akiinua mikono yake. Wa yuaminu man khalfahu, na huitikia amin walio nyuma yake katika hiyo kunut. Wa kana yaknutu fi salawati alkhamsi kulliha, na alikuwa akikunuti katika sala tano zote. Lakinahu kana la yaknutu fiha illa idha daa liqaumin au daa ala qaumin, lakini alikuwa hakunuti katika sala hizo isipokuwa akiwaombea watu au akiwaapiza watu. Farubama qal, huenda akasema, mara nyingine husema Allahumma anjul Walid ibn al-Walid wa Salamata ibn Hisham wa Ayyash ibn Abi Rabi'a Allahumma ashdud wat'ataka ala Mudhar waj'alha sinina kasini Yusuf Allahumma la'an Lahyan wa Ri'lan wa Dhakwan wa Asiya asat llaha wa rasulah. Haya ilikuwa ni maapizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kunut. Thumma kana yaqul idha faragha min alqunut, kisha alikuwa akisema akimaliza kukunut Allahu akbar, husema Allahu akbar, fayasjudu, halafu anasujudu. Alqunutu fil witri, sunna ya kuleta kunut katika witri. Wa kana sallallahu alayhi wasallama yaqnutu fi rak'ati alwitri ahyanan wa yaj'aluhu qabla ar-ruku', na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikunutu katika rakaa ya witri ahyanan, mara nyingine, si mara zote kwamba alikuwa akikunutu mwezi mzima kama baadhi ya misikiti yetu inavyofanya hapa, mwezi mzima wa Ramadhani wanakunutu kwa ajili ya witri. La, bal kana ahyanan, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikunutu katika rakaa ya witri ahyanan, mara nyingine. Wayajaluhu qabla ar-rukuu, na anajalia ile kunutu ni qabla ar-rukuu, sio kama baadhi ya watu wanaofanya kwamba kunuti ni baada ar-rukuu kwa hali zote, lakini ni kwamba yajaluhu qabla ar-rukuu. Mtume akilikuwa akijalia kunuti ya witri ni qabla ar-rukuu, si baada ya rukuu. Waallama al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu an yaqula idha faragha min qira'atihi fil witri, na alimfundisha al-Hasan ibn Ali mjukuu wake radhiyallahu anhu kusema akimaliza kusoma kwake katika witri, alikuwa akimfundisha dua hii: Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait wa barik li fima a'tait wa qini sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait la manja minka illa ilaik. At-tashahhud al-akhir, wujubu at-tashahhudi, tashahudi ya mwisho na wajibu wa tashahudi hii. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam baada an yutimma ar-rak'ata ar-rabi'a yajlisu litashahhudi al-akhir, kisha alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kukamilisha rakaa ya nne hukaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho. Wa kana ya'muru fihi bima amara bihi fil awwal, na alikuwa akiamrisha katika tashahud vile alivyoamrisha katika tashahudi ya kwanza. Vile vile alivyoamrisha katika tashahudi ya kwanza ndivyo anavyoamrisha katika tashahudi ya mwisho. Wayasnau fihi ma kana yasnau fil awwal, na anafanya katika tashahudi ya mwisho vile vile alivyokuwa akifanya katika tashahudi ya kwanza. Illa annahu kana yaqudu fihi mutawarrika, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikaa kitako cha tawarruk, kile cha kukalia tako moja. Yufdhi biwarakihi al-yusra ila al-ardi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitegemea tako lake la kushoto kwenye ardhi. Wayukhriju qadamaihi min nahiyatin wahida, na akitoa mguu wake katika upande mmoja. Wayajalu lyusra tahta fakhidhihi wa saqihi, na hujalia ule mguu wa kushoto chini ya paja lake na mguu wake. Wayansibu lyumna, na husimamisha ule mguu wa kulia. Wa rubbama farashaha ahyanan, na huenda akautandika chini mara nyingine. Wakana yulqimu kaffahu lyusra rukbatahu yatahamalu alayhi, Na alikuwa akigandamiza kitanga chake cha kushoto katika goti lake la kushoto, yatahamalu alaiha, hali ya kugandamiza kile kitanga chake juu ya goti hilo. Wasanna fihi salata alayhi sallallahu alayhi wasallam kama sanna dhalika fi tashahudi alawwal, na ameweka katika tashahudi ya mwisho pia kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyoliweka hilo katika tashahudi ya kwanza. Waqad madha hunaka dhikru siyaghi alwarida fi sifati salati alayhi sallallahu alayhi wasallam, yamepita huko kutaja matamshi yaliyokuja katika namna ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wujubu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, wajib wa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad sami'a sallallahu alayhi wasallam rajulan yad'u fi salatihi lam yumajjid Allah ta'ala wa lam yusalli ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqal ajjala hadha thumma da'ahu faqala lahu wa lighairihi. Alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mmoja akiomba katika sala yake, hakumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hakumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema huyu amefanya haraka. Kisha akamuita mtu yule, faqala lahu wa lighairihi, akamwambia mtu yule na mwingine, idha salla ahadukum, akisali mmoja wenu, faliyabda bitahmidi rabbihi jalla wa azza, na aanze kumsifu Mwenyezi Bwana wake jalla wa azza, wa thanaa alayhi, na kumsifu, thumma yusalli, kisha amwombee rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwaya, katika mapokezi mengine ya hadithi hii, liyusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na amsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma yad'u bima sha, kisha aombe dua anayoitaka. Wasamia rajulan yusalli famajjada Allaha wa hamidahu wa salla ala nabii sallallahu alayhi wasallam faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ud'u tujab wasal tu'ta. Alimsikia mtu mmoja akisali na akamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akamsifu na akamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ud'u tujab, omba utakubaliwa dua zako, wasal tu'ta. Ud'u tujab, omba, tujab utajibiwa, wasal na omba, tu'ta utapewa maombi yako. Wujubu listi'adhati min arba'in qabla ad-du'a, wajib wa kutaka hifadha na mambo manne kabla ya dua, kabla ya kuomba. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yaqul, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir, akimaliza mmoja wenu na ile tashahudi ya mwisho, akiimaliza tashahudi ya mwisho, falyastaidh billahi min arba, na atakehifadha kwa Mwenyezi Mungu na mambo manne. Yaqulu, aseme, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya walmamat wa min sharri fitnati almasihi ad-dajjal, thumma yad'u li nafsihi bima bada lahu, kisha aombe kuiombea nafsi yake dua ile inayomdhihirikia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelekeza watu watake isti'adha, wafanye isti'adha na watake hifadha kwa Mwenyezi Mungu kwa haya mambo manne: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya walmamat wa min sharri fitnati almasihi ad-dajjal. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yad'u bihi fi tashahudihi, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiomba kwa dua hii katika tashahudi yake. Wa kana yuallimuhu as-sahabata radhiyallahu anhum, na alikuwa akiwafundisha dua hii masahaba radhiyallahu anhum, kama yuallimuhum surata min alquran, kama anavyowafundisha sura katika Quran. Tutaishia hapa kwa leo, tutakuja kuanzia insha Allah ad-du'a qabla salami wa anwa'uhu, dua zinazoletwa kabla ya salam na namna zake. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa. Nas'alu al-Maula subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.